Star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize yupo nchini Nigeria, na tumeona siku leo aliweka wazi kuwa amechora tattoo ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. So aliweka pale tattoo hiyo na alionyesha wazi kwamba ameweza kuichora. Sasa kumbe wakati amemaliza kuichora tattoo hiyo ambayo amechora kwenye mguu wake, hajaishia hapo tu, ameamua kufanya vitu vingine pia, ikiwemo kufuta tattoo ambazo alichora awali ama siku za nyuma hapo, iliyokuwa amechora pamoja na aliyekuwa mpenzi wake Kajala Masanja. So Harmonize ameamua kufuta bwana. Ameona bwana mambo sio mambo, hakuna haja ya kuendelea kukaa na tattoo ya mtu ambaye tumeachana, tulikuwa kwenye mahusiano, tumefika tamati, lakini mwisho wa siku basi mahusiano yalifika tamati. So hakuna haja ya kuendelea kuwa na tattoo hiyo. So hajaona hata haja ya kuenzi mahusiano yake. Ameamua bwana liwalo na liwe, wacha nifute tattoo na maisha mengine yaendelee. So upate taarifa kwamba Harmonize amefuta ile tattoo ambayo alikuwa ameandika K ambayo ilikuwa inamaanisha Kajala, ambayo alikuwa ameichora kwenye shingo yake. So ameamua kufuta, lakini pia ameandika kitu kingine, ameandika jina la lebo yake Kondegang. So ameandika hapo chapa hiyo ya lebo yake na nini. So kama unavyotazama hapo, so amepitia maumivu makali. Unafahamu kuchora tattoo huwa ni maumivu makali, lakini pia hata unapoiondoa lazima uumie, na ndio maana hata ukitazama video vizuri hapo unaona kabisa kuna hisia fulani hivi, unaona kabisa huyu mtu lazima kuna maumivu fulani anapitia, lakini anavumilia tu, lakini ili mradi apite basi aweze kuchora kitu kingine na nini. So ndivyo hivyo ambavyo kama unavyotazama hapo. So jamaa ameamua kufuta tattoo ile na maisha mengine yanaendelea. Harmonize ya Star Bongo Flava ambaye yuko nchini Nigeria sasa hizi kwa ajili ya kazi zake za muziki, aidha pia kuandaa album yake mpya. Sasa wakati anaendelea kuchora hapo, pia msanii Ibraah ambaye ni msanii wake amemsaini kwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide, naye pia alikuwepo hapo kushuhudia kitendo hicho bosi wake ambacho alikuwa anakifanya hapo cha kufuta tattoo, lakini pia kuchora nyingine. Yaani ukiangalia Ibraah hapo anamcheka bosi wake, umeona hapo Harmonize kama naye anaona kabisa dogo unanicheka atakukuta. Hebu tazama hapo, mimi nisiongee nikamaliza utamu wote. Hebu tazama hapo one jinsi ambavyo imekuwa.
Mdogo wangu Ibraah anacheka, yatakukuta. Usicheke mdogo wangu.
Konde boy. Yao yao.
Mdogo wangu Ibraah anacheka, yatakukuta. Usicheke mdogo wangu.
Konde boy. Yao yao.
Naona kabisa hapo hali ambavyo imekuwa, Ibraah alivyoangua kicheko kizito kumcheka bosi wake Harmonize. Sasa hili swala la kuchora tattoo limekuwa ni fashion, tunaweza tukasema kwa mastaa wengi wamekuwa wakichora tattoo kwa ajili ya kuthamini watu hao. Wengine wamechora za mama zao kama ni majina, wengine wamechora kama ni sura za watu fulani ambao wamewasaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa huwa tunajiuliza, hivi kuna ulazima wa kuchora tattoo ili basi uweze kuonyesha thamani ya mtu unajali? Yani tattoo ina maana gani hasa unadhani?
Kwa upande wangu naona tattoo ni njia moja ya kujibrand, japokuwa kila msanii ana njia zake za kujibrand, na sio lazima kama msanii uweze kujichora brand, kwa sababu kuna mahala pengine uweze kujichora tattoo, kwa sababu kuna mahala pengine huhitajiki uende na tattoo. Lakini kwa kazi hii ya sanaa sawa, inapendezea na ni muhimu sana kuangalia au kuchukua precautions tunasema kabla ya kuchora, na ujue kwamba tattoo ukichora, hasa hizi ambazo wanazichora za maumivu, hizi ambazo wanatumia sindano, huwa kufutika kwake ni kugumu. Aidha ukuchomwe na pasi ama uzidishe tattoo nyingine zaidi, yani uzidishe, uchore tattoo juu ya hiyo tattoo ambayo uliichora kabla. Ukiangalia kuna wasanii wengi wakubwa ulimwenguni ama hapa duniani ambao wamechora tattoo nyingi mpaka unaweza ukatishika. Kwa mfano akina Wiz Khalifa, kina Lil Wayne, kina Post Malone, na wapo wengi akina Chris Brown wamechora tattoos, lakini huenda labda wao walizichora kwa lengo la kutokuja kuzifuta. Lakini Harmonize na Kajala ilikuwa ni muda mfupi sana kwa wao kuweza kuchorana tattoo, kwa kuwa haikuwa mapenzi yao hayakuwa ni ya muda mrefu kihivyo kusema kwamba Walikuwa na uhakika kuweza kudumu mpaka ikafikia hatua ya wao kuweza kuchorana tattoo. Sijajua kwa upande wa Kajala kama ameshaifuta ile tattoo ama bado anayo though. Sio mbaya, lakini inaweza ikakukosti kama hivi sasa, inabidi apitie maumivu tena na kuongeza tattoo zaidi ya tattoo juu ya tattoo juu ya tattoo. Ikiwa hivi asubuhi leo tuliwapa taarifa ya kuchora tattoo kwa hayati Rais John Magufuli, lakini saizi tena tumeona ripoti nyingine hii ya kwa amefuta ile Kajala, sasa ameamua kuongeza iwe Konde Gang, na ni kitu ambacho kinachekesha, na ndio maana Ibraah mwenyewe ulikuwa unaona anacheka kwa sababu alikuwa anaelewa bosi wake anapitia kitu gani. Ni maumivu, lakini tunaweza kusema labda ni maumivu ya kujitakia, though sio kitu kibaya kwa msanii kuweza kuchora tattoo, lakini pia sio lazima kwa msanii kutumia tattoo kama njia ya kujibrand. Hivyo tu.
Hivyo hivyo ambavyo tumeweza kuiangazia story hiyo ama taarifa hiyo kuhusiana na Harmonize kuchora tattoo. Mastaa wengi wanachora tattoo, tumeona kina Diamond Platnumz, wote hao wamechora tattoo zao, na kila mmoja anaweka tattoo ambayo pengine anakuwa na maana fulani, ana maana fulani. So ni vitu vya kawaida kwa watu kama wasanii ama waigizaji ama watu wote ambao wanafanya sanaa ama wanafanya michezo, hata watu wa soka pia wanachora tattoo. So ni maamuzi binafsi ya mtu, hauwezi ukampangia mtu kufanya kitu fulani kitu fulani. Anapoamua kufanya jambo fulani anafanya. So lakini watu wamejaribu kutazama hili swala la Harmonize kwamba ilikuwa mapema sana kufanya maamuzi ya kuchora tattoo, hasa kwenye mahusiano ambayo bado alikuwa yanachipukia, yani mahusiano ambayo yalikuwa bado hayajapata nguvu sana, yalikuwa tu yanaelea juu kwenye mitandao ya kijamii, tunaona yanapita huku na kule na nini na nini, lakini hayakuwa vile sana yani kuchukua nafasi kubwa kunako mitandao ya kijamii kiasi kwamba unaweza kusema bwana, hawa watu wamechora tattoo sasa fresh, pengine labda wana mwaka mmoja ama wana miaka miwili ama wana miaka mitatu kwenye mahusiano, unaona kabisa hapa tayari mahusiano yao yako imara kiasi kwamba yani hapa unaona hapa kuna haja ya kuchora tattoo kama wao ambavyo wanakuwa wameamua. Sasa mahusiano ya Harmonize sidhani hata kama miezi miwili ama mitatu alikuwa ameshafikisha wakafikia mpaka hatua ya kuchora tattoo. Umeona? Wakaingia sehemu za kuchora tattoo, kila mmoja akachora pale, mwingine akaandika H, mwingine akaandika K. So mapenzi yalikuwa yamekolea, mapenzi yalikuwa yamenoga sana. Sasa kunoga kwake kule kukawaisha pia mpaka masuala ya tattoo, ili basi tu mambo yaweze kuwa vile. Lakini mwisho wa siku kama ambavyo tunaona sasa hivi anaifuta tattoo na maisha mengine yaweze kuendelea. So ni lazima kuangalia pia swala la kuchukua maamuzi kwa haraka pasi na kufikiria sana impact yake itakuwaje. So ni lazima utafakari maamuzi ambayo unapaswa kuyachukua ili basi yasiweze kuathiri kitu kingine, kwa sababu pengine labda kufuta hatuwezi kujua, ukichora sana ukafuta sana, kwa sababu utakuwa ni mtu wa kuchora unafuta, maana unachora unafuta. Siku nyingine pia inaweza ikawa na athari pia hata kwenye masuala ya mwili, kwa sababu naamini pia mbali tu na kuwa na kuchora tattoo hiyo kwamba ina maumivu, lakini pia pengine inaweza ikawa na athari kwenye mwili na ikasababisha matatizo mengine ya kiafya. So hiyo ni story kuhusiana na Star Bongo Flava Harmonize na issue nzima ya kuchora tattoo tumeiangazia namna hii hapo. Hii hapa ni Msasa Online, tunasema Msasa kisasa zaidi. Jukumu lako ni moja tu, wewe subscribe. Pita hapo sehemu ya kusubscribe, tazama chini hapo, bonyeza hapo kwenye kusubscribe. Pia baada ya hapo hakikisha unatembelea sana sana Msasa Online, lakini pia unaweza ukabonyeza alama ya kengele iliyo pembeni hapo, kwa sababu ukishabonyeza tu hapo, pindi utakapoweka story yoyote utapata notification na utaweza kuja kuitazama story hiyo. Tunahakikisha tunakupa story zenye ukweli na uhakika ambao tumehakikisha kwamba unapata kilichokuwa bora na bora zaidi. Asante sana kwa kutazama, endelea na kuwa nasi.